Asante sana. Salamu. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho na pia tuko tayari kwa kupambana.
Nilisikia kocha wa Simba anaeleza kwamba yeye ni Simba na nini ni Yanga, yani tukiangalia kibinadamu nini ni watu tu na mtaogopa Simba. Na sijui, je, wewe na kikosi chako unajiamini kumpiga Simba na kumuua?
Kama nilivyoeleza hapo awali, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa kupambania pointi tatu katika mechi yetu ya kesho. Nipo tayari.
Mudathiri, umeshacheza mechi kubwa, umekutana na Simba, umekutana na Yanga, hivi sasa upo na Yanga. Pengine kwa namna ambavyo mnaiendea mechi dhidi ya Simba, pressure ikoje? Ni mara yako ni hali ikoje ndani ya timu?
Ni kweli sijawahi kucheza mechi ya Simba na Yanga, ndo kwanza mara yangu ya mwanzo. Nilitamani nicheze hii mechi nikiwa huko timu ya Azam, nilikuwa natamani kukutana mimi niwepo sasa nikutane mechi ni kubwa. Sema kama na pressure, sina pressure yoyote kwa sababu nishacheza mechi nyingi. Ni mwalimu tu kunipa nafasi kama mimi nikapambanie timu yangu kupata pointi tatu.
Mudathiri, kwako hii ni dabi yako ya kwanza ukiwa na jezi ya klabu Yanga kama sijakosea. Nataka tusikie wewe mwenyewe binafsi namna ambavyo umejiandaa kisaikolojia, kama utapewa nafasi na mwalimu, ili wananchi wapate kuona kile kilicho bora kutoka kwako wewe mwenyewe kuelekea mchezo huu.
Mimi kama mchezaji kila siku nipo tayari, kwa nikipewa nafasi nipambanie nafasi yangu na nipambanie timu yangu.
Simba ni miongoni mwa klabu ambayo imefunga magoli mengi kwenye ligi kuu ya NBC katika msimu huu wa 22-23. Nyinyi kama Yanga mmejiandaje? Kwa sababu ukiangalia kwenye wastani hivi karibuni Simba imeonekana vizuri sana kwenye eneo la ushambuliaji, kupambana nao katika kuhakikisha kwamba mnaondoka na clean sheet, na tukifahamu kwamba klabu yenu imekuwa na clean sheet kadhaa kwenye ligi kuu ikiwa ni kinara.
Hata sisi pia hivyo hivyo, timu yetu hairuhusu mpira kuingia nyavuni, kwa hiyo tunaendeleza na mwendelezo ule ule.
Na Mudathiri, unaenda kama utapata nafasi, unadhani katika nafasi yako hiyo ya uchezaji katika pitch, mchezaji gani kwa Simba atakusumbua?
Kama nitapata nafasi, kusema ukweli, wachezaji wa Simba wazuri kati na pia Yanga ukiangalia wachezaji wao ni wazuri, na ndio maana kila unamuona anapata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo sidhani kama atakuwepo mtu wa kutusumbua, kwa sababu sisi wenyewe ni bora pia kati. Kwanza niwaombe mashabiki wa Yanga Afrika waje kwa wingi kusapoti, kila wanapokuja wao kwa wingi, sisi ndio wanapotupa morali na wanapotupa nguvu tukapata ushindi. Na pia nawaomba mashabiki wangu watuombee dua tupate kushinda, tupate kutangaza ubingwa.